Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutamana na mamama zetu, madada zetu, mabinti zetu walioko sehemu za Bujini, mjini, kisiwani Pemba. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, awahifadhi wao na awahifadhie familia zao, na wale ambao kwamba walikuwa ndio sababu ya leo sisi kuja kukutana na hawa, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri na awafungie milango ya shari na awakathirishie katika kizazi chao na kadhalika, awarehemu maiti zao, na sisi tuliohudhuria Mwenyezi Mungu aturehemu maiti zetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mama zangu na madada zangu, hakuna jambo zuri katika maisha ya dunia kama mwanadamu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu yoyote atakayekuhisi jambo lolote, lakini ikawa jambo lile hatolifurahia kuwa limemweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu bado hajaelewa. Kitu chochote ambacho kwamba umekipata kikiwa kitu kama kile hakikuweki karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikuweki karibu na ibada, basi wewe bado hujajua ni kitu gani wafaa kufurahikia na kitu gani wafaa kusherekea. Duniani ni sehemu sisi tumeletwa duniani, tumeletwa hapa duniani kwa malengo, na malengo makubwa tulioletewa sisi duniani ni kwa malengo kwa ajili tupate kufaulu kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ghair, hakuna malengo mengine. Malengo tulioletewa sisi duniani hapa ni tufanye mema, na natija ya mja ni kufanya mema, na hakuna mja atakayekulalamika ila kwa kukosa kufanya mema. Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan. Bas, kwa nini? Kwa sababu lengo aloletewa hapa yeye ni afanye mema. Kwa hiyo ikiwa hakufanya mema, itakuwa ni mwenye kujuta kwa nini hakufanya mema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimpa wasia sahaba, kama hadithi iliyopokewa katika Ad-Dailami, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aba Dharr. Aba Dharr ni sahaba mtukufu, ni katika masahaba waliosilimu mwanzo mwanzo wa Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, ya Aba Dharr, jaddidi safinata fa innal bahra amiq, Wa akthir min azada fa inna safara tawil, wa akhlis min al'amala fa inna an-naqiba basir, wa khaffif alhimla fa inna al'akabata kaud. Maneno kama haya yaliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yataka uchambuzi, kwa sababu ingekuwa ni wakati wetu wa leo, pengine yangekuwa mepesi kuyafahamu kwa malengo mengine ambayo sio malengo aliyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapomwambia mtu bwana, jaddidil bahra fa innal bahra amiq, jaddidi safinata fa innal bahra amiq, kifanye upya chombo chako, jahazi lako, ngalawa yako, meli yako, fa innal bahra amiq, bahari imekuwa kali sana. Tunaona kila uchao namna gani vyombo vinazama, tunaona kila uchao namna gani vyombo vinavunjika baharini. Sasa ukimwambia mtu bwana, tengeneza chombo vizuri, bahari imekuwa hatari, bahari imekuwa mbaya, anakubaliana na wewe, anasema kweli, juzi juzi vyombo vilizama hapo Nungu, juzi juzi sijui vyombo meli ilivunja ilikuwa inatoka sehemu gani, sijui inatoka sehemu. Sasa ni haraka kuelewa, kwa sababu ima tumeona, ima tumesikia, ima tumehadithiwa. Lakini Aba Dharr ni mtu wa Maka, haijui hata bahari. Aba Dharr ni mtu wa Maka, haijui hata bahari, hajawahi kuiona bahari, hajawahi kupanda kwenye bahari. Vipi iwe leo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambie jaddidi safinata fa innal bahra amiq? Ni chombo gani hichi ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekikusudia kumwambia akifanyie upya au akitengeze kwa vizuri? Ambao mimi na wewe pia tunataka tujiulize, ni chombo gani hichi ambacho kwamba twatakiwa, ikiwa ameambiwa Abu Dharr akirekebisha hichi chombo, na mimi na wewe twatakiwa tukirekebishe. Lakini suala, chombo chenyewe ni chombo gani? Tutakuta jaddidi safina ni kwamba mimi na wewe tunasafiri, sawa tuwe tuko kisiwani au tuko bara, tunasafiri. Lakini safari zenyewe zinatofautiana na hizi safari tunazozijua sisi, ya safari ya kutoka kisiwani Pemba kwenda kisiwani Unguja, ya safari ya kutoka kisiwani Unguja kwenda Tanzania bara, safari ya kutoka Tanzania bara kwenda sehemu nyingine yoyote, kama ni Kenya, kama ni Ulaya, kama ni Dubai, tunasafiri. Lakini je, tumekusudiwa sisi kujiandalia kwa safari kama hiyo? Au kuna safari gani ambayo kwamba Mtume anaikusudia, anataka sisi tujiandalie nayo, na safari kama hiyo inahitaji chombo cha kuweza kutusafirisha? Na je, chombo chenyewe ni jahazi? Na je, chombo chenyewe ni mali, ni meli? Na je, chombo chenyewe ni boti? Na je, chombo chenyewe ni ndege? Haya ni masala ambayo kwamba kila mmoja ataka asimame wakfa maa nafsihi, ashangae pamoja na nafsi yake kwa kujiulizia ni chombo aina gani ambacho kwamba natakiwa mimi nijiandalie nacho kwa kusafiri. Utakuta kwamba tukikubali kuwa sote ni wasafiri, lakini twatumia usafiri aina gani? Mwanzo lazima tukubali kuwa sote ni wasafiri. Baada ya kukubali kuwa sote ni wasafiri, baadaye tukubaliane kwamba sasa twasafiri kwa kutumia chombo gani? Pili, je, twasafiri kutoka wapi kwenda wapi? Bila shaka tutakubaliana kuwa sote ni wasafiri. Hili hakuna atakao kulikataa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa sisi ni Waislamu na twaikubali Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea Inna ila rabbika arrujaa. Wewe, kila mwanadamu aelewe kwamba kama alivyoambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, sote tutafariki, sote twafariki. Yeye amefariki na sisi twafariki, lakini huko kufariki ni kuondoka kabisa au ni kutoka kwenye sehemu tukenda kwenye sehemu? Kufariki ni kutoka kwenye maisha tukenda kwenye maisha mengine. Haya ni maisha kwa ajili ya maisha. Sasa maisha mengine ndiyo sisi tuko safarini sasa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama alijua kwamba, kwa sababu yeye anajulishwa na Mwenyezi Mungu kwamba usafiri mwingine wowote, ikiwa ni wa ndege, ikiwa ni wa nini, wa gari, ikiwa ni wa kupanda ngamia, hauna masala ya kuegesha, kufunga gatini. Sasa usafiri wa meli unahitaji namna ya kuondoka na unahitaji namna ya kupaki. Kama leo usafiri wa ndege unahitaji namna ya kutua na unahitaji namna ya kuruka. Sasa ukiwa wewe utakuwa unasafiri na chombo cha baharini, kunahitajiwa uhodari pia wa namna gani utaegesha getini kile chombo. Maana kuna vyombo vingine unasikia kimepasukia bandarini. Sasa ndiyo kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia, nyinyi mnasafiri na usafiri wenu wahitajia kutumia chombo, na chombo chenyewe mnachokitumia ni jahazi. Jahazi lenyewe ni amali, matendo yetu tunayofanya ndio chombo tunachosafiria. Sasa utatenda matendo gani ambayo kwamba yatakubeba vizuri mpaka yakufikishe salama bandarini? Hakikisha leo yoyote anataka kusafiri kutoka Pemba kwenda Unguja, akiambiwa kuna chombo kipya kimeanza, ataulizia ni vipi hicho chombo, usafiri wake aina gani, kina salama ndani yake, kisije tukaenda katuharibikia njiani, kisije tukaenda kikachafukiwa na mazingira kikashindwa kuvumilia. Atauliza masala mengi ili ajue namna gani safari yake itaweza kuwa kutoka Pemba kwenda zake Unguja, afike salama salimini. Lakini je, twajiuliza wakati tunapofanya matendo yoyote kwamba haya matendo tunajua ni chombo sisi tumekipanda? Tendo lolote unalolifanya, mazungumzo unapoyazungumza, picha unapoitazama kwenye TV, chochote unachokisikiliza, sawa kupitia redio, sawa kupitia TV, sawa kupitia simu, sawa kupitia mwenzako maelezo, ni chombo unakipanda, kitakufikisha salama? Kitakufikisha itakiwavo? Kitakufikisha patakikanapo? Utashukuru wewe kwa chombo kile uliosafiria nacho au utakuja jutia? Lazima tujiulize haya masala. Sio wewe unapoalikwa au unapotumiwa ujumbe au unapofunguliwa TV wewe unasema asa imewekwa hiyo, nitafanya nini? Lazima nitazame. La, kuwa makini katika utazamaji wako, kuwa makini katika uzungumzi wako, kuwa makini katika upokezi wako. Meseji gani unazipokea? Meseji gani unazisoma? Picha gani unazitazama? Picha gani unazituma? Kwa sababu jaddidi safinata fa innal bahra amiq, hakikisha jaddidi safinata, jaribuni kila mmoja alihakikishe lile jahazi lake amelitengeneza upya, amelitengeneza vizuri, kwa sababu fa innal bahra amiq, bahari ina kina kirefu sana. Bahari ina, sijui mnahitaji nyinyi kina hapa, ina shimo kubwa sana, maji ni mingi.
Kama sehemu ya nungu, sehemu hatari. Sasa kama Mtume swalla sallam atuambia jahazi isipokuwa ni mzuri, mwambie hao ndani, hebu mwambie sisi tuna darasa hapa. Isipokuwa mzuri inaweza kupasukia njiani. Hii ni kwa maana amali zisipokuwa za kisawasawa, amali zisipotazamwa, tunafanya amali kwa ajili ya nani na tunafanya amali gani, kuna hatari katika amali tunazozitenda. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, ukhti zangu, tuwe makini. Si kila anayetualika tufanye jambo au twende kwenye jambo tuwe tayari kwa sema kanialika mwenzangu, kanambia mimi nende, kanambia mimi nifanye kadhaa, kanitumia ujumbe, kanialika kwenye shughuli. La, je, tutafurahikia kualikwa kesho kiyama? Hichi ni chombo amenitumia, nikikipanda kitanifikisha kwenye bandari salama au kitavunjika njiani? Kitanipeleka peponi au kitanipeleka motoni? Nimeingizwa kwenye grupu, grupu hili ni chombo hichi, kitanifikisha mkoani au kitavunjika njiani? Lazima ujiulize masala. Mimi na wewe tuko safarini, lakini safari yenyewe ni chombo gani twatumia? Chombo chenyewe kinatufikisha patakiwapo au hakitufikishi? Kwa hiyo ni lazima tuwe makini katika hivi vyombo ambavyo kwamba sisi twaletewa kuvipanda. Sisizungumzii vyombo vya kutoka Unguja kuja Pemba, nazungumzia vyombo, vipindi unavyovitazama kwenye TV, vikao unavyoenda, vijiwe ambavyo unakwenda kukaa, unayalikwa kijiweni, harusi unazozihudhuria ni harusi aina gani? Vyote hivi ni vyombo vya kufikisha wewe ima kwenye bandari salama au kwenye bandari ambayo kwamba si ya salama. Fa innal bahra amiq, bahari ina shimo kubwa. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampa wasia tena mwingine, akamwambia wakhaffifil himla fa innal aqabata tuwila, punguza mzigo kwa sababu mlima ni mrefu sana, na kupanda kwa hitajika gari iwe nyepesi, kupanda takiwa gari siwe na mzigo. Maana yake ni nini? Punguza dhambi, kwa sababu hutoweza kupita nayo katika sirati hizo dhambi ukiwa nazo. Kwa hiyo punguza madhambi. Mtume atutaka tupunguze madhambi, ndio maana alhimla, khafif alhimla, tupunguze dhambi. Dhambi kusengenya ni dhambi, kudharau ni dhambi, kugombeshana ni dhambi, kuchongeleshana ni dhambi, kuacha kuswali ni dhambi, kutomtii Mola wako ni dhambi, kutomtii mtume wako ni dhambi, kutowasikiliza wazee wawili ni dhambi, kutomsikiliza mume wako ni dhambi. Maadamu mume hajakuamrisha lisilofaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hufai kumtii kiumbe yoyote kwa ajili ya kumwasi muumba. Mume akikuamrisha jambo ambalo kwamba ni baya, hapo hufai tena kumsikiliza. Lakini maadamu hajakuamrisha jambo baya, kwa nini usimsikilize mume wako? Kwa hiyo moja katika wakhafifil himla, punguza mzigo kwa wanawake, ni mzigo wa kuwakosea waume zao.
Na ndio ukaona wanavyuoni wametwambia, lao mwanamke akajiona yeye hawezi kutekeleza jukumu la mume litakiwavo, hawezi kutekeleza jukumu la mume ipasavo, ni haramu kukubali kuolewa. Matamanio anayo, lakini aogopa, mimi sitoweza kukamilisha, sitoweza kutekeleza jukumu la ndoa kwa mume wangu vile ipasavo. Kazoea vipindi. Siku hizi kuna wanawake wanakwambia, mimi ikiwa ni mume, nimepata mume hataki nende harusini, afadhali nisiolewe. Manake harusi kwake yeye ni first priority, ndio kitu cha kwanza muhimu kushinda harusi, kushinda kuwa na mume. Afadhali akae bila mume kuliko kuolewa na mume atakaye kumkataza kwenda kwenye kuatende harusi, kuhudhuria harusi. Sasa ukijiona kwamba wewe waogopa, leo mwenyewe una uhuru, harusi utakayo, kama ya kurusha roho, kama ya kurusha akili, kama ya kurusha wazimu, kama ya kurusha kitu chochote, uko tayari. Muhimu wewe uende harusini. Wewe harusi utaki kujua wewe harusi iwe na jambo lolote, bora yaitwa harusi, mimi niko tayari, mimi nitakwenda tu. Sasa nikiwa nitapata mume kama huyo atanikataza kwenda harusini, simna haja naye mume kama huyo, simtaki mume kama huyo, hanifai mume kama huyo. Kwa nini? Mimi ni lazima nipate mume ambaye kwamba hatonikataza harusi. Lao akanikataza harusi, sasa mume amekukataza harusi, haifai. Akakwambia harusi hii ina munkar, ina mchanganyiko baina wanaume na wanawake. Mimi sitanganyiki, watachanganyika ni wao wengine, shauri yao. Na ikiwa ni hiyo, mimi afadhali tuachane. Tutakwambia wewe umemkosea mume kwa jambo ambalo kwamba mume amekukataza ni la kisheria. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa khafifil himla, punguza dhambi. Dhambi ni hizo, kwenda sehemu unajua hapa wanaume na wanawake wanajimix, wanakaa sehemu moja, wanajichanganya na hakuna kitu ambacho kwamba wajua kuna tofauti. Kuna kukusanyikana wanaume na wanawake kama hivi, wanawake wako kivyao na wanaume tuko kivyetu, hii haikukatazwa sharia. Kuna kuchanganyikana, kiti changu, kiti cha mwanamke, kiti cha mwanamke, pengine kiti cha mwanamume, namna hiyo. Yani mume na mke wako benet, bega kwa bega, na si mtu na maharimu yake. Hiyo haifai katika sharia. Kwa hiyo tupunguzeni madhambi, haswa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake, inni raaitukunna akthara ahli nar, mimi nimeona nyinyi ndio watu wengi wanaoingia motoni ni wanawake. Wakamuuliza, wabima dhalika ya Rasulullah, ni kwa nini wanawake tuwe tutaingia sana motoni? Akamwambia, tukthirna laana, yani munapenda kujiapiza lana, kwa maana munapenda kuwapizana apizana. Wanawake wanapenda kitu kimoja tu, Mungu atampa la kumpa, Mungu atampa chongo, Mungu atampa kipofu, Mungu atampa kiziwi, Mungu atampa asiweze kutembea, Mungu atampa matende, Mungu jamanini, hayo yote kwa yaweje tena? Basi tukthirna laana, mwapenda kulani lani, na haitakii watu walani lani. Watakfurna alashira, na tabia hii si kwa wanaume haiko, lakini ni ya wanawake. Mwanamume akiwa nayo, na siku hizi wanaume wamekuwa nayo sana, lakini tabia yenyewe ni ya kike. Kivipi? Kukanusha tangamano, yani kukanusha wema, kwamba ilikuwa imezoeleka ni tabia ya kike. Mwanamke, wanawake marafiki wawili watakuwa marafiki, lakini siku akigombana ule mmoja atasema sina hasara mimi, yule alikuwa kama si mimi hangejua harusi, kama si mimi hangejua kuvaa, kama si mimi hangejua kutembea, kama si mimi hangejua hata saluni yule. Basi inakwenda haya maelezo hayo mpaka kwa mume, akaambiwa mume yule ndoweza mmeanza kumjulisha kuvaa, kufunga kifungo cha mwisho hapa ni mimi. Mume yule mmemjulisha kutumia mobaili ni mimi. Mume yule kuvaa saa ni mimi mmemfundisha. Mume yule kuvaa viatu pia ni mimi mmeanza. Alikitembea miguu ni ile imepasuka pasuka, utafikiri ni ardhi iliyokuwa na ukame. Kwa hiyo ni tabia ya kike kukanusha lile tangamano lilokuwa zuri wakati ikitokea ugomvi.
Na hii ni yaonesha ni dalili moja mbaya sana ya kumfanya mtu aingie motoni. Kwa hiyo wakhafifil himla, tupunguze dhambi. Jaribu tupunguzeni dhambi, si tupunguze, tuacheni na kila dhambi, na tusidharau katika dhambi aina yoyote. Hujui ni dhambi gani waweza ukaifanya ikawa ndio sababu ya kupata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nitakomea inshallah. Kuna na mwenzangu naye nitataka tabaruku, alafu kama kuna masala mamoja mawili mutauliza kiasi mpaka ule wakati ambao kwamba mumeona pametoshea insha Allah Taala. Sisi tumekuja kwa ajili yenu nyinyi.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.